Kutokea mkoani Arusha zilipo ofisi za TSN, kampuni ya serikali inayozalisha magazeti ya Habari Leo pamoja na Daily News, ambapo pia kampuni hii inasimamia kitengo cha online kinachofahamika kwa jina la Daily News Digital. Leo tuko na wawakilishi kutoka katika kikundi cha kuendeleza vipaji na ubunifu wa viziwi Tanzania hapa mkoani Arusha kinachofahamika kwa ufupi wake KIKUVUVITA, ambapo wana jambo mahususi wametunga kitabu kinachoweza kutatua changamoto ya mawasiliano kutoka kwa wahudumu wa afya na watu wenye changamoto ya ulemavu wa kusikia. Je, kitabu hiki kitakwenda kutatua changamoto hiyo kwa namna gani? Na pia Watanzania, je, kitawafikiaje? Wanahitaji nini kwa sasa? Tuko nao hapa katika ofisi za TSN mkoa wa Arusha, tutakwenda kuzungumza nao moja kwa moja, na aliyetunga kitabu hicho ni mbele yako anayefahamika kwa jina la Agrey Samuel. Yeye hawezi kuzungumza kutokana na ulemavu wa kusikia, lakini atazungumza kwa lugha ya alama, lakini pia tutakuletea tafsiri yake kutoka kwa mkalimani ambaye ataweza kuzungumza kwa kuongea kabisa. Mtaweza kusikia sauti anachokiongea kwa lugha ya alama, mtaweza kusikia sauti yake. Agrey Samuel, karibu katika ofisi zetu za TSN hapa mkoani Arusha. Mambo vipi kaka?
Poa.
Nje ya haya ambayo yanakuweka katika kikundi na utungaji wa kitabu, pengine wewe ni nani, unajishughulisha na nini?
Mimi zaidi kikundi cha viziwi, anashughulikia na kikundi cha viziwi. Kukutana na daktari lugha ya alama hawajui. Sasa kitabu hiki inasaidia sana.
Inakwenda kutatua changamoto gani baina ya watu wa huduma wa afya na watu wenye changamoto ya ulemavu wa kusikia?
Changamoto mawasiliano ngumu, kuelewa lugha ya alama wagonjwa gani inakuwa ngumu. Sasa hii kitabu hiki inasaidia sana. Mfano ni rahisi, unaona maelezo na mapicha, hata kama alama sufuri huelewi, lakini mwenyewe peke yake ni rahisi, akiangalia itamsaidia kuelewa ana ugonjwa gani.
Ilishatokea changamoto yoyote baina ya mtu wa huduma wa afya na mtu ambaye ana changamoto ya ulemavu wa kusikia, akatoa maelezo akapata tiba tofauti na yale maelezo aliyoyatoa kwenu nyinyi kama kikundi au mtu binafsi, au wewe ulishawahi kushuhudia hilo?
Ndiyo, zamani kukutana na madaktari, mawasiliano na kwama. Pia dawa tofauti, unapewa dawa tofauti na ugonjwa, kwa sababu daktari kuelewa sufuri, hajaelewa lugha ya alama.
Lugha ya alama inaonekana ni lugha ngumu hasa kwa watu ambao umri umekwenda. Madaktari pia ni watu wa utu uzima. Pengine kitabu hiki kimetumia mafunzo gani ya rahisi zaidi ambayo daktari anakwenda kuyajifunza kwa urahisi kwa muda mfupi na kuweza kulitekeleza hili?
Ngumu lakini zamani ndio ilikuwa ngumu. Sasa hivi imebadilika rahisi. Kwa mfano, zamani maelezo ya picture hamna, ilikuwa sufuri. Sasa ilikuwa picture tu, lakini ilikuwa ngumu kuelewa. Sasa kuna maelezo pia inasaidia, unaweza kuangalia maelezo na picture.
Umetunga kitabu kizuri, nikupongeze kwa moyo wa dhati kabisa. Lakini mnatamani kizinduliwe lini na pengine mnahitaji nini katika kufanikisha uzinduzi huo?
Tunahitaji msaada. Rais Samia, naomba Waziri wa Afya pamoja na Tanzania yote washiriki kuchangia lengo kitabu hiki isambazwe yote Tanzania. Hii kitabu nimeletwa kwa Waziri wa Afya, niliwapa. Tulisubiri wakati, baadaye tulipewa jibu, hongera. Hongera sana, kazi nzuri, kitabu hiki kizuri. Waziri wa Afya wameshauri vizuri kutafuta fedha. Baadaye sisi viziwi, kikundi cha viziwi tumepanga kufanya marathon kusudi tuchangia pesa. Wewe kwa TV Itatusaidia sana kueleza kwa Tanzania yote.
Watanzania mmemsikia Agrey Samuel ameweza kutanabaisha vyema uzinduzi wa kitabu hicho, lakini pia adhma yake ya kukitunga na kitakavyoweza kusaidia sekta ya afya ili watu wenye changamoto ya ulemavu wa kusikia waweze kutatuliwa changamoto zao za kimatibabu kwa urahisi zaidi. Umeombwa wewe Mtanzania mwenzangu uweze kuchangia. Tutakutajia namba hapo baadaye ya kuchangia ili kuweza kufanikisha jambo hili, lakini pia Wizara ya Afya pamoja na Rais msikivu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuko na mratibu pia hapa wa kikundi hichi. Mratibu, na kiti chako, sogea hapa tukimalizia maswali mawili matatu. Sogea tu na kiti chako hapa tuweze kumalizia pia kwa upande wako. Pengine hii ndoto ilikujia kwa namna gani mpaka kutunga kitabu hiki?
Ndio ndoto yangu, natamani wote viziwi sawa sawa, wote wapata haki na wale wanaosikia.
Agrey, nikushukuru sana. Asante sana. Shukrani ni hivi. Okay, jifunze ndo. Muda mfupi huu na mimi nimeanza kukijua na nitakuwa balozi mzuri wenu. Tuko na mratibu. Mratibu, pengine wewe unaitwa nani? Na kitabu hiki tumeelezwa hapa kitakwenda kutatua changamoto ya mawasiliano kati ya wahudumu wa afya pamoja na watu wenye changamoto ya ulemavu wa kusikia, lakini pia siri ya daktari baina ya mgonjwa itakwenda kulindwa kama ambavyo sheria zinahitaji. Wewe pengine jambo hili mnaratibu ili lifikie adhima kwa kiasi gani?
Mimi kwa jina naitwa Samson Katamboi, ni mratibu wa ili kundi la watu wasiosikia ambalo linaitwa KIKUVUVITA. Tunamwomba rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kutuchangia chochote ambacho anacho, lakini vile vile tumeandaa wimbo. Tumeandaa wimbo wa kuomba mchango ambao pia unataja baadhi ya viongozi. Kwa mfano, tulikuwa tumeandaa maneno hapa viziwi na matibabu, ambao ni wimbo viziwi waliouandaa, ambao unaomba rais wetu mpendwa Samia Hassan Suluhu changia, makamu wa rais Dr. Mpango changia, waziri mkuu Majaliwa changia, kwa ajili ya kuweza pamoja na viongozi wengine wa Tanzania bara na visiwani, ili hichi kitabu kiweze kudurufiwa na kusambazwa Tanzania bara na visiwani kwenye vituo vya afya, zahanati na kwenye hospitali.
Mwitikio ukoje? Tukupe mic ili usiteseke vizuri.
Na sisi ndio maana tumekuja hapa kwenye vyombo vya habari kuwaomba Watanzania kupitia hivi vyombo vya habari viweze kutusaidia. Kile tunachowaomba Watanzania wachangie kupitia benki akaunti ambayo imefunguliwa ya CRDB namba 0133 71 96 48 100, na jina la akaunti linasomeka Kikundi cha Kuendeleza Vipaji na Ubunifu.
Nikushukuru sana mratibu.
Na mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Ongereni kwa jambo zito kama hili. Mtazamaji wetu wa Daily News Digital, kuna uhitaji, na kama inavyofahamika kwa mwongozo wa dini ambazo zinaabudiwa sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa maana ya Waislamu na Wakristo, zinaeleza kwamba dini iliyo safi ni kutembelea na kuwasaidia wajane na watu wenye uhitaji. Hapa kuna uhitaji na wenye uhitaji wamefanya jambo moja. Sisi ambao tuna uwezo wowote wa kusaidia tunapaswa kufanya jambo la pili. Unaweza ukachangia kupitia namba za simu 0658 85 87 08 na jina likaja Agrey Limo. Lakini pia kwa upande wa benki 0133 71 96 48 100, jina litakuja Kikundi cha Kuendeleza Vipaji na Ubunifu. Hizo namba zote hapo tumeziweka hapa chini ili kufikisha adhima hii. Hawa wamefanya jambo moja. Mtanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wadau mbalimbali, hususan wadau wa sekta ya afya, ni jambo la pili ili kukamilisha adhima hii. Kutoka hapa katika ofisi za TSN mkoani Arusha, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Usisahau kufanikisha adhima hii.